Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wageni wa heshima tuliohudhuria kwa tabaka na nyadhifa mbalimbali, tunawakaribisha sana katika kikao hiki ambacho kimehudhuriwa na ndugu zetu walillahi alhamd, katika kama nilivyotaja tabaka mbalimbali. Tunaye balozi Sheikh Muhammad na mwenyekiti wa CIPK na maimamu na maduat tuliohudhuria. Tunawakaribisheni sana katika kikao hiki walillahi alhamd, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masaa machache tutakapokuwa pamoja katika siku ya leo atujalie ni katika wale ambao tutafaidishana insha Allah taala, na kadhalika patakapotokea nuksani au kasoro basi tuweze kustahimiliana na kusameheana insha Allah taala. Kama alivyotangulia kuzungumza kabla yangu al-akh Umar na director wa Gulf Bank, madhumuni ya kikao hiki ambacho mimi kwa hakika napendelea kiitwe daura ilmia, na nimechagua tamko la daura kwa sababu ya muhtawa ya yale yatakayozungumzwa katika kikao kama hiki. Maana ni kikao cha kiilmu, si katika vile vikao vya muhadhara za kawaida au semina za kawaida ambazo yanazungumzwa maneno ambayo yanakuwa ni am, anaweza kufahamu mtu yoyote, bali kikao hiki kimekusudiwa hasa wasomi, watu ambao washaingia au washapitia barabara za kusoma ilmu. Ndio maana nimechagua tamko la daura ilmia, maana yale tutakayozungumza hayanasibiani sana na awamu, wale watu wa kawaida. Kwa hivyo tunazungumzia muhtawa ambao utakuwa kidogo ni mukathafa, intensive, na hivi ndivyo tulivyo sikizana na ndugu zetu iwe ni madhumuni ya kikao hiki. Tushawahi kufanya vikao kama hivi vya nyuma, lakini vilikuwa ni vya umum nas au awam annas, na tunapokuwa na audience ambao ni awam huwa tunagusia ruus al-aqlam au al-khutut al-arida ama al-mabadi al-amma, yale ile misingi ya kawaida inayohusiana na fiqhi al-muamalat. Lakini katika vikao vya wasomi kama hivi, maimam na mashekhe na maduati, ni watu ambao wanatangamana na ilmu. Kwa hivyo tunahitajia kidogo tuingie ndani zaidi kuliko hapo nilipotaja. Kwa hivyo hayo ndio madhumuni ya kikao hiki. Na kabla sijaorodhesha muhtawa au content ya yale tutakayozungumza katika siku ya leo, kabla sijawaonesha orodha ya unwani hizo, napenda kwanza kutaja nukta kama mbili au tatu ambazo napendelea sana kutumia tamko la Kiingereza linalosema disclaimer. Yani maana yake ni kwamba mimi najivua au natoa dhima yangu juu ya mambo yafuatayo. Disclaimer ya kwanza ni kwamba kuzungumza kwangu katika daura hii hapana mafungamano yoyote na Gulf Bank. Hii ni nukta ya kwanza, naomba tuelewane hapo vizuri. Na makusudio ya ibara hii ni kwamba mimi si mfanyikazi wa Gulf kwa namna yoyote, wala sina mshahara napokea kutoka Gulf Bank, kwamba ni mmoja katika wale muwadhafina au employees wa Gulf.
Sikai katika sheria board, wala siko katika management, wala sisimamii masala ya operation ya benki. Siko upande huo, bali nimechaguliwa kuzungumza katika daura hii kama independent party. Kwa hivyo mimi ni mtu independent katika Gulf Bank, sina mafungamano nao katika masala haya, na naeleza hivi kwa sababu ya kwamba haya tutakayoyazungumza tusiwe na fikra ya kwamba kutakuwa na kuelemea kwa aina fulani au kutetea fikra fulani au kujenga maudhui fulani. Kwa hivyo tutazungumza nikitokamana na khalfia au background ya kwamba mimi I am an independent party na sina conflict of interest katika masala haya. Na kuna umuhimu mkubwa wa kutaja disclaimer hii kwa sababu inanipa mimi kama mzungumzaji uhuru wa kuzungumza. Siogopei kwamba pengine Gulf Bank kesho wataniambia basi wewe umesema hivi ama umezungumza hivi, kwa hivyo tutakuteremsha cheo au kutakuwa na mambo kama haya. Kwa hivyo alhamdulillah, hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni kwamba haya tutakayoyazungumza katika hiki kikao, pamoja na kwamba kama nilivyotangulia kusema ni mukathaf, itakuwa intensive kiasi fulani alhamdulillah, walakin haitakuwa shamil au haitakuwa mustawib, haitakuwa comprehensive ya kuzungumzia nyanja zote za Islamic finance. Na sababu ya kusema hivi ni kwamba Islamic finance ni maudhui pana mno. Ni maudhui pana mno. Ukitaka kuelewa upana wa Islamic finance, inatosha kuelewa ya kwamba ni somo ambalo linasomeshwa leo katika marhala ya university. Mwanafunzi analisoma somo hili kama specialization kwa miaka 4. Akimaliza anaweza kuendelea masters katika hiyo hiyo specialization, na akimaliza aweza kwenda mpaka PhD katika hiyo hiyo specialization. Kwa hivyo unaona namna specialization hii ilivyofunguka, na alhamdulillah wako vijana wetu leo wa kike na wa kiume ambao wanasoma ilmu hii na field kama hii ya Islamic finance mpaka kufikia katika daraja kama hizo za juu. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba ni somo ambalo limepanuka, ni field ambayo alhamdulillah imeanza kukomaa, sababu si field inapoanza kawaida ya kielimu inakuwa changa, kisha inakuwa na kuendelea, inapita katika marhala inaitwa marhalatu at-tatawwur mpaka inakomaa. Ikishakomaa inakuwa ni field ambayo imemakinika. Kwa hivyo Islamic finance sasa hivi haina miaka mingi sana, takriban haizidi miaka 20 30 katika ulimwengu wetu wa leo, lakini alhamdulillah ni ilmu ambayo inakwenda kukomaa. Kumefanywa buhuth nyingi sana, kumefanywa research nyingi sana za wasomi, kumeandikwa vitabu vingi sana. Tatizo pengine ni sisi tu Waislamu, mara nyingi tumeregeshwa nyuma kwa sababu moja au nyingine, kama vile uvivu au mambo mengine kama hayo. Ndio maana hatuna raghba sana ya kutaka kusoma sana masala kama haya. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba hii daura itakuwa ni daura ambayo inazungumzia baadhi ya masaili ya fiqh almuamalat yanayohusiana na almasarif alislamia, benki za Kiislamu. Haya tutakayozungumza hapa yote yana relate na benki za Kiislamu na kadhalika. Kama mtakavyoona katika orodha ya yaliyomo, mtaona kwamba tutazungumzia kadhalika baadhi ya shughuli ambazo benki za Kiislamu zinafanya. Sasa nafikiri twende moja kwa moja katika orodha ya muhtawayat ambazo tumeazimia kuzungumzia katika kikao cha leo insha Allah taala. Tayeb. Tutakuwa na mukaddima, utangulizi.
Ni mafhum almuamalat almaliya almuasira, maana na mafhumu ya muamalat malia ya kileo muasira. Kadhalika tutaangazia nukta ya pili, hajatu ad-dua ila fahmi almuamalat almaliya, umuhimu na haja ya maduati na maimamu na mashekh kuelewa muamalat malia, kuna umuhimu wa kiasi gani na umuhimu wa aina gani katika ulimwengu wa leo. Nukta ya tatu, khuturatul qawli bighairi ilmin, hatari ya kuzungumza pasina ilmu. Baada ya huo utangulizi, tutakwenda katika maudhui ya pili, khasaisu fiqhi almuamalat fi alislam, mambo ambayo ni makhsus katika fiqhi muamalat katika Uislamu, mambo ambayo yanafanya fiqhi muamalat ya Kiislamu kuwa ni special, khas, ni mambo gani yanayofanya hivyo? Nukta ya tatu, baadhi alqawaidi wa dawabit shar'iyya li fiqhi almuamalat, baadhi ya qawaidi shar'iyya, yani legal principles ambazo zinakuwa ndio kiegezo cha fiqh muamalat katika Uislamu. Fiqh muamalat za Kiislamu zinakwenda katika mwongozo maalum, si mambo ya faudha, si mambo ya kubahatisha kwamba jamaa leo wakae wafikirie hivi, tusemeni haya leo tufanye, tuleteni product hii, haya weka katika market. Kesho tumeona product nyingine, haya weka hii product katika market maadamu italeta biashara. La, haiendi hivyo. Muamalat za Kiislamu zinakwenda kuambatana na mwongozo maalum. Kuna legal principles ambazo ni lazima ziangaliwe na zitekelezwe na ziende sambamba na muamalat za Kiislamu. Nukta ya nne ni anwa'u al-uqud fi al-fiqh al-islami, aina za contracts katika fiqh ya Kiislamu. Tuna aqdi, contract, na hizi contract zina aina mbalimbali katika fiqh yetu ya Kiislamu. Ya nukta ya tano ni atakyif alfiqhi liuqud alistithmari wa tamwil, ni kwamba katika benki za Kiislamu leo tuna uqud alistithmar wa tamwil, tuna aqdi za investment, tuna aqdi ambazo zimekusudiwa kuzalisha mali na kuendeleza biashara, na tamwil ni financing. Kwa hivyo hizi akdi hizi ambazo zimekusudiwa kuendeleza biashara, zimekusudiwa kujenga fikra ya uchumi katika mujtama, hizi uqud ndizo ambazo zinaendesha benki za Kiislamu na ndizo ambazo benki za Kiislamu zinatumia hizi uqud ili kuendeleza biashara zao. Wala hatuzungumzii katika benki za Kiislamu suala la mikopo peke yake, ingawa mikopo pia iko, lakini mikopo silo swala la msingi katika benki za Kiislamu. Na hii ndiyo tofauti kubwa sana ambayo yatakiwa iwepo baina ya benki za Kiislamu na benki zisizokuwa za Kiislamu. Benki isiyokuwa ya Kiislamu biashara yake kubwa ni mkopo. Ndio maana inaitwa, benki zote zinaitwa kwa tamko la lender. Lender ni mtu mwenye kutoa mkopo. Benki zote wanaitwa lenders. Hili ndilo tamko ambalo linatumiwa na Central Bank of Kenya kuishiria benki zote zilizoko katika nchi, wote wanaitwa lenders. Sasa benki ya Kiislamu haitakiwi kuonekana katika mtazamo wa kwamba ni lender, na ni benki tu ya kutoa mkopo, haya unilipe mkopo wangu, shika mkopo unilipe mkopo. La, benki ya Kiislamu ni benki ambayo inatakiwa isimame katika principle ya alistithmar na tamwil, katika principle ya kufanya biashara, principle ya kuzalisha uchumi na kuendeleza uchumi, kuleta productivity, kuleta economic activity, kuleta mabadiliko ya kimaisha katika mujtama. Si masala ya shika pesa uniregeshe. Ikiwa benki za Kiislamu zitakwenda kwa mtazamo huo, basi kiuhakika itakuwa hakuna tofauti baina ya almasarif alislamia walmasarifi ataqlidia, benki za Kiislamu na benki za kawaida. Kwa hivyo tuna product au instrument tatu ambazo benki za Kiislamu leo zinaamiliana nazo, na sio hizi tatu peke yake, ziko nyingi, lakini nimechagua hizi tatu kwa sababu ndizo ambazo benki za Kiislamu zinaegemea sana katika muamalati zao.
Tuna instrument inaitwa almurabaha lilamiri bishira, tutakuja kuizungumzia inshallah kwa undani. Tuna instrument ya pili ya finance inaitwa almusharakatu almuntahiya bitamlik, musharaka ambayo inamalizikia kwa tamlik. Na instrument ya tatu ni almudharaba almushtaraka, mudharaba ambayo inakuwa advanced murabaha, ndani yake kunapatikaniwa musharaka ndani ya ile mudharaba. Kwa hivyo hizi ni uqud tatu ambazo leo zinajulikana kwamba ni financial instruments zinazotumika katika Islamic banks. Mara nyingi unapoulizwa maswali kuhusu Islamic banks huwa ni maswali ambayo yanagusia hizi nyanja tatu. Utakuta ni product ambayo benki inatumia, either ni murabaha ama benki ilitumia product ama facility au instrument ya musharaka ama imetumia mudharaba. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuelewa hizi instrument ni instrument gani na zinafanya kazi vipi katika benki, na kifiqhi hizi instrument tunaweza kuziweka wapi na tunaweza tukazikagua namna gani. Sasa twende moja kwa moja katika muhtawa wa kwanza ambao ni mukaddima, utangulizi. Napenda kidogo niwaambie kwamba pengine itabidi twende kidogo haraka haraka kwa sababu ya time, kama alivyotaja ndugu yetu balozi kwamba tumechelewa kidogo na kadhalika, kwa sababu ya dhurufu mbalimbali zinajulikana. Lakini nukta ambayo napenda kuitaja ni kwamba daura hii tulipokuwa nayo Nairobi hatukuweza kuimaliza, na tulianza on time 9 sharp ikawa tushaanza kule Nairobi. Na watu wa Nairobi mashallah wanajulikana kwa ku keep time. Sijui kuna tofauti gani, labda ni ile hewa baridi kule au tulianza 9 sharp, lakini tulifika takriban nukta ya 4, anwa'ul uqud fi al-fiqh al-islami, na hiyo nukta ya 4 ilitupeleka paka takriban saa 8 na kitu ndio tumefika nukta ya 4. Kwa hivyo hii ina maana kwamba haya mazungumzo yatakuwa ni marefu. Na sipendelei pia niende kasi kiasi ambacho tunaweza kupoteza baadhi ya faida katikati. Kwa hivyo tutakwenda inshallah kidogo kwa kasi fulani tukichunga wakati, na tutajaribu sana inshallah taala katika kikao cha leo angalau tuweze kuhitimisha haya yaliyotajwa hapa. Kwa hivyo tukianza na mukaddima, mafhum almuamalat almaliya, ufahamu au maana ya muamalat almaliya. Muamalat, na niwakumbusheni tu kwamba hizi slide hapa au haya mazungumzo ni vizuri ikhwani, ikiwa tutakuwa na kila mmoja msikilizaji tuwe tunaandika, kwa sababu tutakuwa tukirudi nyuma mara kwa mara nikiwakumbusha kwamba nyuma tumesema hivi na hivi sasa tunasema hivi, ili tupate kuunganisha fikra, tuunganishe fikra. Na inshallah taala baadaye tutafanya arrangement na wahusika katika benki muweze kuzipata inshallah hizi slide. Kwa hivyo almuamalat, maana ya muamalat mafhumu yake ni jamu muamala, na muamala katika lugha ya Kiarabu ni mufaala, na mufaala طيب تمام. Mufaala maana yake ni sigha taktadhi almusharaka wa tafaul baina tarafaini fa akthar. Katika lugha ya Kiarabu ukiona tamko limekuja kwa sigha ya mufaala kama vile muamala, kama vile mukataba, kama vile muqaraba, kama vile mudharaba, hizi haya matamko yote sigha moja mufaala. Maana yake katika lugha ni sigha taktadhi almusharaka wa tafaul baina tarafain, ni sigha ambayo inajulisha ya kwamba kuna aina fulani ya utendakazi baina ya watu wawili, baina ya tarafu mbili. Kuna taraf na nyingine ambazo zinashirikiana katika utendakazi fulani. Hiyo sigha hiyo katika lugha inaitwa mufaala. Kwa hivyo hii ni lugha muhimu sana kwa upande wa lugha tu tuweze kufahamu nukta hii.
Aya ni yule ambaye ni muharib, yuharibu din Allah, yuharibu almuslimin. Sasa sigha inayotumika ni sigha ya waqatilu. Sasa unakuja unakuta mtu anakufasiria hii aya waueni, wakati aya haijasema waqtulu, imesema waqatilu. Na hapo ndipo panapotoka maafa ya ukosefu wa ufahamu wa nas, na ndipo pale anatoka yale maafa ya mtu anasimama kuambia watu vijana waueni, uwa kafiri, uwa. Sasa wapi iko wapi uwa? Wakati lugha ya Qur'ani na nasi inasema waqatilu, kwa maana kwamba yule unayempiga vita na yeye pia ana silaha anapigana na wewe. Kwa hivyo kumepatikaniwa muqatala, wala sio waqtulu kama inavyofahamika. Iko sigha ya waqtulu, lakini ina hali zake maalum kwa wale ambao wamesoma babu aljihad. Kwa hivyo muamala ni mufaala, na nimetaja hii kwa ajili ya faida. Na tarafan katika mufaala, tarafu mbili tunapozungumzia mambo ya kimuamala, tarafu mbili ni al-aqidan. Al-aqidan ni wale watu wawili ambao wako katika aqd. Kwa hivyo kuna tarafu al-awwal na tuna tarafu thani. Hawa wawili wanaitwa aqidan au al-mutaaqidan, wale watu wawili ambao wameingia katika contract au katika kufanya biashara. Mfano katika aqdi ya bay', katika aqdi ya bay' tarafan ni al-bai'u wal-mushtari. Hizi ndio tarafan mutaaqidani katika aqdi ya bay'. Tukija katika aqdi ya al-ijara, aqdi ya ijara kwa mfano, aqdi ya kukodisha ijara, tuna aqidan kadhalika, tuna tarafu mbili. Atarafu al-awwal anaitwaje katika lugha ya fiqh katika aqdi ya ijara? Tushirikiane pia kadhalika katika daura ili na nyinyi mpate kuchangamka. Naam Sheikh. Al-ajir, na mwingine tarafu ya pili ataitwaje? Mustajir. Mustajir na ajir wako katika upande mmoja. Haya, tarafu mbili katika ijara ni almuajir na almuajjari lahu. Almuajir ndio yule mwenye kukodisha, amekodishia duka, amekodishia nyumba, amekodishia gari, muajir huyo. Tarafu ya pili anaitwa almuajjari lahu. Katika akdi ya rahani, akdu rahan, rahani ni akdi, kuna tarafu mbili kadhalika, kuna arrahin na kuna almurtahin. Katika akdi ya mkopo, qard, ni akdi kadhalika, kuna tarafu mbili. Ataraf alawwal madha yusamma? Almuqrid, mwenye kutoa mkopo, muqrid. Na taraf ya yule anayepokea mkopo anaitwa almuqtarid, yule mwenye kupokea mkopo, ama adain wal madin, adain wal madin au almuqrid na almuqtarid. Kwa hivyo hii ni mifano ya kuonesha kwamba katika akdi yoyote mbili lazima kuwe kuna tarafu mbili. Tayeb. Malia, tunafafanua tamko la almuamalat almalia. Kwa hivyo tumemaliza maana ya muamalat. Sasa tuje katika tamko la almalia. Almalia nisba ila almal, yani tamko la malia maana yake ni kitu ambacho kimeegemezwa kwa mali. Na malia katika lugha, fi lugha, ma yuqtana wa yumlak min jamii alashya, ni kitu chochote ambacho kinaweza kumilikiwa na kuweza kuweko katika milki ya mtu, akaweza kusema kwamba hiki kitu ni changu, hili gari langu, hii nyumba yangu. Al-iqtina, iqtina ni kuwa na kitu, na milki ni kuwa lile jambo ambalo ulilonalo limekuwa ni lako katika milki yako, min jamii al-ashya, katika kila kitu ambacho ni mubah. Katika istilah ya kielimu ya fuqaha, maana ya malia kullu ma yumkinu al-intifa'u bihi mimma abaha shar'u al-intifa'a bihi fi ghairi halati ad-darura. Hii ndio maana ya mali katika fiqhi ya wanazuoni, katika ilmu ya fuqaha. Maana ya mali Ni kullu ma yumkinu alintifa'u bi, kila kitu ambacho unaweza kunufaika nacho kinaitwa mali. Mimma abaha ash-shari'u au ash-shar'u alintifa'a bi, katika mambo au katika jumla ya mambo ambayo sheria imetoa ruhusa ya kunufaika na jambo hilo, min fi ghairi halati dharura, pasina hali za dharura. Hii ndiyo taarifu ya malia katika fiqhi kwa wanazuoni. Tukisongea mbele, tuna tamko la sasa almuamalat almaliya. Hili tamko lote la muamalat maliya maana yake ni ilmun yunadhimu tabadul alamwal walmanafiq baina an-nas biwasitati aluqud waliltizamat. Kwa hivyo katika taarifu tumeleta mafhumu ya muamalat maliya. Kwa hivyo kwanza tumebainisha muamalat, kisha tukabainisha malia, na hii yaitwa at-ta'rif al-ifradi, yani taarif ya kuzingatia kila tamko nini maana yake, at-ta'rif al-ifradi au at-ta'rif bil-ifrad. Sasa tunakuja katika at-ta'rif al-murakkab, kwamba tamko la muamalat malia ni ilmu maalum na ni mlango maalum katika fiqh. Kwa hivyo kwa kuzingatia kwamba muamalat malia ni ilmu maalum katika fiqh, maana yake hiyo ilmu ni ilmun yunadhimu tabadul al-amwal wal manafi, ni elimu ambayo inaleta nidhamu ya watu kubadilishana mali na manufaa. Kule watu kubadilishana mali, huyu ampe huyu pesa na yule aliyepewa pesa atoe mali, huyu ampe huyu pesa, yule aliyepewa pesa atoe manufaa, service. Kwa hivyo hii ni ilmu ambayo inaleta nidhamu ya mambo haya. Ndio maana nikawaambieni kule nyuma kwamba hii ni ilmu muhimu, wala tusidhani kwamba muamalat na uqud katika sheria ni jambo la faudha, jambo la faudha la kubahatisha, pata nikupate, lete bora tu lete tupate faida. La, kuna misingi, kuna nidhamu, kuna viegezo, kuna principles muhimu ambazo lazima zingatiwe katika sheria. Biwasitati al-uqud wal-iltizamat, na ile nidhamu inayopatikana katika watu kubadilishana kwa mali na manufaa huwa kunapitia kwa uqud, kunapitia kwa contract. Unapobadilishana na mwenzio mali au manufaa, ni lazima huwa kuna akdi, kuna contract ambayo umewekana naye katika kutekeleza yale ambayo mmekubaliana. Kadhalika iltizamat. Iltizamat ni obligation ambazo zinakuja pamoja na contract. Hakuna contract bila obligation. Lazima kupatikaniwe kwa iltizam. Mimi nimekubaliana na ndugu yangu Omar kwamba nitamuuzia kitu fulani, kwa hivyo mimi nimejifunga na baadhi ya sheria ya masharti, na yeye kadhalika atakuwa amefungwa na baadhi ya masharti. Taarifu nyingine ya pili ya wanazuoni ya muamalat malia wanasema al-ahkamu wal af'al almutaalliqati bitasarrufati an-nas fi shu'unihim almaliya, ni yale matendo au vitu ambavyo watu wanafanya hukumu na vitendo ambavyo vinahusiana na tasarrufati an-nas. Ni hukumu za ambazo zinahusiana na kutangamana kwa watu katika shu'unihimul maliya, katika mambo yao ya kimali. Sisi kila leo tunatangamana kimali, kila leo tunafanya biashara. Haipiti siku moja mbili isipokuwa kuna biashara umefanya na mwenzio, kuna makubaliano uliofanya na mwenzio na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo zile ahkam ambazo zinahusiana na hayo matangamano ya baina ya watu ya kimali na kifedha ndiyo inaitwa muamalat almalia kisheria. Kwa hivyo kuna umuhimu sana tuelewe mafhumu kama hii ya kimali. Sasa tukisongea mbele tunakuja katika nukta ya pili chini ya mukaddima, chini ya utangulizi. Nukta yetu ya pili katika utangulizi ilikuwa ni alhaja ila maarifati alahkam almalia. Kuna haja ya kiasi gani ya kuelewa muamalat malia. Wanazuoni wanasema yashhadu alalam alyawm tatawuran madiyan wa fikriyan sari'an yashmalu mu'dhama jawanibi alhaya. Leo dunia yetu hii inashuhudia maendeleo ya hali ya juu, maendeleo makubwa sana ya kimali na ya kifikra, katika upande wa mali na katika upande wa fikra ambazo zinakuja katika dunia yetu. Yashmalu mu'dham jawanib alhaya, na maendeleo hayo yanagusa katika kila nyanja ya kimaisha leo.
Na ni kweli maneno haya ni mambo ambayo tunayashuhudia kwa macho na tunayasikia kila leo. Kila kukicha kuna hatua fulani ambayo imepigwa katika mambo ya kiimali, katika mambo ya umuri almadia. Kuna fikra ambazo imezuka, kuna muamala mpya ambao umekuja, yote yanatokamana na maendeleo. Miaka ya nyuma ilikuwa ni vigumu kuzungumzia masala ya kwamba watu wanabadilishana pesa au wanafanya biashara, mmoja akiwa pembe moja ya dunia, mwingine yuko katika kona nyingine ya dunia, miaka ya nyuma. Lakini hivi leo ni masala ambayo imekuwa ya kawaida. Leo ukiwa umekaa nyumbani kwako unafanya biashara na mtu au shirika ambalo liko takriban kilomita 5,000, 10,000 na zaidi katika upembe nyingine ya dunia. Umekaa nyumbani unafanya biashara, ununua gari Japan, na wewe uko nyumbani kwako. Unaingia katika soko, uko nyumbani, kuna mtandao, unaingia soko la magari, unaliona, unaoneshwa hili hapa. Unachagua gari wewe mwenyewe kwa macho yako, unaingia katika soko inaitwa virtual market. Unaingia unaangalia soko, gari gani wataka, haya gari hili hapa, unaoneshwa gari, limekupendeza, limekuridhisha, haya unasema hili gari mimi nalitaka, unaweka deposit, unalilipia, gari linasafirishwa kutoka huko Japani naletwa hapa. Hii ni tatawur madi adhim ambayo miaka ya nyuma hatukuwa nayo. Hivi sasa tunazungumzia masala ya kubadilishana au ya kufikishiana pesa. Leo tumeletewa mtandao au teknolojia ya M-Pesa, hatukuwa nayo miaka ya nyuma. Ikiwa unataka kumtumia ndugu yako pesa yuko Nairobi, njia zilizoko ni mbili: uende posta au utie kwenye bahasha uipeleke Coast Bus, pesa ipelekwe Nairobi, na huku roho iko mkononi, itafika salama ama ifike salama. Na basi wenye shirika la basi la kuambia kabisa, sisi hatuchukui dhamana, zikipotea njiani ni shauri yako. Kwa hivyo wewe wampeleka pesa, waomba Mungu, ya Rabbi zifikishe salama, ya Rabbi ifike salama. Ikifika kule wahakikisha mbio mbio, haya vipi, umezipata ama hukuzipata? Na leo kwa kubofya vidude fulani tu katika simu, pa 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 namna hii, unaambiwa M-Pesa ndugu yako yuko Kisumu ashapata. Mwenyekiti wetu hapa akiwa kule Kakamega, nataka kumtumia mtu hapa katika maimamu, haya hebu shika hii kidogo itakusaidia. Yeye yuko Kakamega, pesa zimefika huko kwa M-Pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hii ni tatawur madi, ni tatawur fikri ambazo zinakuja katika dunia yetu mara kwa mara. Tumeletewa miaka ya nyuma, kama mnakumbuka na mnafuatilia maendeleo ya kidunia, kuna pesa ambazo sasa hivi zimeibuka zinaitwa cryptocurrency, bitcoins, pesa mpya. Sisi tumezoea pesa za noti na mashilingi na kadhalika, lakini sasa leo tuambiwa kuna cryptocurrency, pesa ambazo ziko katika mitandao huko, wewe hujaziona wala hujazishika wala hujakuwa nazo mfukoni. Ni pesa ambazo zinakuwa katika mtandao, unanunua gari, unanunua nyumba, unanunua kadhalika, unabadilishana na mtu fulani pesa, kitu fulani, lakini pesa zenyewe ziko kwenye mtandao crypto, wala huwezi kuzishika. Nini hukumu ya mambo kama haya? Kwa hivyo hii ni ili nukta sasa inatupelekea katika waqad nataja an dhalika wa an dhalika ibtikar adawatin wa siyagh wa uqud fi almuamalat lam takun ma'rufa min qabl. Sasa kutokamana na maendeleo hayo tuliyoyataja, hayo maendeleo sasa yamezalisha ibtikarat au ibtikaru adawat. Hayo maendeleo yamezalisha adawati ambazo zinatumika sasa hivi duniani kwa namna mbalimbali, kwa sigha mbalimbali ambazo hazikuwa zinajulikana nyuma. Huwezi kuingia katika kitabu cha fiqh leo ati unatafuta hukumu ya cryptocurrency, Bitcoin, utaipata wapi? Kitabu gani cha fiqh kinazungumza hukumu ya crypto au kinazungumza hukumu ya fiat money? Hizi pesa tulizonazo leo tunazotumia hizi zinaitwa fiat money. Pesa hizi tulizonazo za shilingi hizi leo na madola na mengineo. Huwezi kupata katika fiqh ya Kiislamu kunazungumzwa masala ya kununua bidhaa ambayo huioni mbele yako. Tunanunua gari Japan, Katika fiqh ya Kiislamu gari ambalo liko Japan limetajwa katika kitabu gani? Kwa hivyo haya zote hizi zimezalisha adawat, zimezalisha uqud ambazo hazikuwekwa kule nyuma wala hazijulikani katika fiqh ya iliyopita katika vitabu vya wanazuoni. Kwa hivyo wala budda lilmuslim min atafaquhi fiha ala anna akthara an-nas in lam yakun jami'uhum la yakhlu min naw' ihtiyaj ila tilka almuamalat alhaditha. Kwa hivyo hii ndio nukta sasa ya kumalizia ya kwamba maadamu hali ni hiyo iliyotajwa, kuna umuhimu mkubwa kwa Muislamu kufahamu na kuwa na fiqhi ya kuelewa muamalati hiyo inafaa kwenda kwa namna gani na inafaa itekelezwe kwa namna gani na hukumu yake ya Kiislamu ni nini na ni ipi. Kwa hivyo kuna haja kubwa kwa sababu ya haya mabadiliko na haya maendeleo mbalimbali ambayo leo yamezalishwa katika fiqh ya Kiislamu. Katika benki za Kiislamu leo tuna muamalat mbalimbali ambazo kama nilivyotaja kule nyuma hazipatikaniwi hizo muamalat direct katika vitabu vya fiqh, bali ni muamalat ambazo zimebuniwa, zimezalishwa kutokamana na mabadiliko na maendeleo ya fikra na maendeleo ya kimali leo. Kwa hivyo, kwa mfano tuna masala ya stock, tuna masala ya shares ambayo inazalisha baadaye masala ya dividends. Nini hukumu yake katika Kiislamu? Kwa hivyo huwezi kutafuta kitabu cha fiqh hata unafungua Minhaj ya Imam Nawawi au unafungua Majmu' Sharh al-Muhadhab lil-Imam Nawawi au unafungua kitabu cha Al-Umda au Al-Kafi ya Ibn Qudama au Al-Mughni Ibn Qudama, unatafuta hukumu ya stock na shares. Hakuna. Haya ni mabadiliko, maendeleo ambayo yamekuletwa na uzalishaji wa fikra mpya ambazo kila leo zinabuniwa katika dunia hii. Kwa hivyo Muislamu wajibu wake ni kufanya bidii kusoma fiqhi ya masala haya ili kuelewa mambo haya yanakwenda kwa namna gani. Isitoshe, anasema huyu mwanachuoni Dr. Saad Al-Khathlan alitunga kitabu cha Fiqh al-Muamalat al-Maliya, anasema pamoja na hayo pia kuna ile nukta ya kwamba sisi Waislamu wenyewe pia tunaamiliana na mambo hayo. Kwa hivyo si tu tujue ili tupate kuwafahamisha wenzetu, la, ni sisi wenyewe pia Waislamu, kila Muislamu anaamiliana na haya mambo. Kwa hivyo atakiwa afanye vipi? Tamam? Leo katika shirika la Safaricom wametuletea products inaitwa Fuliza. Nini hukumu ya Fuliza? Wametuletea product inaitwa inaitwaje ile Sheikh Omar? M-Shwari. Nini hukumu ya M-Shwari? Kuna nyingine ile ikiwa umekwisha na credit alafu una okoa jahazi. Nini hukumu ya okoa jahazi? Zote hizi ni adawat ambazo sisi Waislamu wenyewe tunaamiliana nazo. Pengine tuna wenzetu wengi ambao angalau ashatumia okoa jahazi labda mara moja mara mbili, lakini wakati ulipokuwa unaokoa lile jahazi lako, je, umejiuliza hili jahazi naliokoa mimi ni sawa kisheria? Inaruhusiwa mimi kwamba hili jahazi niliokoe kwa hivi ambavyo nimeliokoa? Umefuliza, je, ulikuwa ni sawa ulipofuliza? Inakubalika kisheria kufuliza? Kwa hivyo kuna haja ya kuelewa masaili kama haya sisi wenyewe kwanza, kwa sababu ni mambo ambayo tunaamiliana nayo katika maisha yetu. Unamtumia mwenzio pesa, mimi namtumia Omar sasa hivi mathalan shilingi 1000. Siwezi kumtumia shilingi 1000 taslim, bali nitamtumia shilingi 1000 na kitu, kwa sababu kuna malipo nitayalipa katika shirika la Safaricom ili yeye apate shilingi 1000. Nisipoweka ile malipo ya ziada, Omar hawezi kupokea 1000, atapokea chini ya 1000. Sasa yale malipo ya ziada ambayo mimi naiweka kisheria inafaa? Mimi natuma shilingi 1000, lakini natakiwa nitume shilingi 1000 na shilingi na 50 juu yake. Ile hukumu ya 50 sisi tunaamiliana nayo kila leo, lakini tumeuliza hii 50 ambayo tunaweka juu yake, nini hukumu yake? Yajuzu wala ma yajuzu? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunaamiliana nayo kila leo. Ndio maana kuna haja kubwa ya kuelewa sheria yetu inatuambia. Sasa tunakuja katika nukta ya khuturatul qawli ala Allah bighairi ilm. Nukta ya kuelewa na kufahamu haya yanayojiri duniani katika muamalati.
Inatusongeza mbele hatua moja tena ya sasa kidogo kupiga stop na kusimama kidogo na tujiulize hili swala la khutura alqawli ala Allahi bighairi ilm, hatari ya kuzungumza kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala lakini pasina ilmu. Hii ni nukta ambayo sasa ni muhimu sana sana, hasa sisi maduati, sisi ambao tunaonekana kwamba ni ndio wasomi, ndio mashekhe na ndio watu ambao mara nyingi hurudi kwetu sisi kwa maswali, wakatuuliza nini hukumu ya kitu fulani, je, hii inafaa, hii haifai. Sasa hapa kuna nukta ambayo ni muhimu sana sana tuizingatie. Kabla hujatamka maneno yoyote kuhusiana na hukumu yoyote ile itakayokuwa, iwe ni muamalat malia, iwe ni hukumu ya ahkamul usra ya ndoa na mengineo, iwe ni hukumu ya mambo yoyote mengine ya fiqhi au mengineo, kabla hujazungumza ni muhimu kwanza ufahamu kwamba unazungumza kwa ilmu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa tahadhari kubwa kwenye Qur'an. Atuambia katika Surat An-Nahl aya 116, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Musipapie na kuwa na haraka kwenda kuzungumza yale ambayo yanasemwa kwa uongo na ndimi zenu, ya kudai ya kwamba hili jambo fulani ni halali na hili lingine ni haramu. Wakati mnafanya hivyo bila ya elimu, mnakuwa ni wenye kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Litaftaru ala Allahi alkadhib. Na haya maa alasafi ndiyo yanayojiri leo duniani. Unakuta mtu analetewa swali, liwe ni katika muamalat, liwe katika biashara, liwe katika masala ya ndoa na mengineo, halijui, lakini anakuwa ni mwepesi wa kutoa hukumu. Yafai, haina shida, hii haifai bwana, haina hii haramu, hii hapana bwana, makosa bwana. Sasa swala hapa ni wakati pale unapozungumza hiyo hukumu, je, unazungumza kwa ilmu? Hilo ndio swala. Hayo unayozungumza umeyafahamu kisheria na kielimu kulingana na misingi yake ya kielimu, ukajua swala hili linatokamana na msingi fulani, linatokamana na mlango fulani, linapitia katika barabara fulani ya elimu, na hukumu yake kwa dalili fulani ni hii. Hilo moja. Pili, hilo swala unalolizungumza umelielewa kwa nyanja zake zote, kwa sababu masala yetu ya kidini haitoshei tu wewe kwamba unajua dalili ya Qur'ani na Sunna peke yake. La, kuna fiqhi nyingine inayoitwa fiqhul waqi'. Fiqhu alwaqi', fiqhi ya yale mazingira tulionayo ya masala yale ulioulizwa. Muhimu mno kuelewa, kwa sababu hukumu ya jambo inaweza kubadilika kwa mtazamo wa fiqhul waqi'. Waqi' ya lile jambo linasema kwamba swala hili latakiwa lizingatiwe kwa mtazamo huu na swala hili latakiwa lizingatiwe kwa mtazamo huu. Ndipo pale wanazuoni wetu wanatuambia la yunkaru taghayyuru al-ahkam bitaghayyuri al-ahwali wal azman, si makosa kwamba hukumu ikabadilika kutokamana na mabadiliko ya hali na mazingira. Jambo ambalo ni halali pahala fulani likawa ni haramu kwetu, jambo ambalo lilikuwa ni haramu au halifai sehemu fulani kwetu kulingana na mazingira fulani na kulingana na hali fulani na dhurufu fulani likawa linafaa, kwa sababu ahkam kisheria kama tunavyofahamu, nasi ni wasomi walillahi alhamd, tuna ahkam thabita, tuna ahkam mutaghayyira, tuna hukumu ambazo ni thabita hazibadiliki, na tuna hukumu ambazo ni mutaghayyira zinabadilika.
Kwa hivyo kuna umuhimu